Tulishuhudia baraza la mawaziri la miaka 5 iliyopita la Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mara hii tumeshuhudia wabunge wengi vijana wameingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unadhani baraza la mawaziri linalotarajiwa kuwa la Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli liwe la mtindo wa namna gani?
Kwa kweli baraza ambalo nategemea, lakini mwenyewe ameshasema. Kwanza ametaka watu ambao wanatumika, watatumika, akiwakemea anasikia. Na huwezi kuruka, ni vijana. Ukitaka hata wakati wa Nyerere anapoanza serikali alikuwa na miaka 20 na kitu. Kwa hiyo Magufuli anajua vijana akiwatuma watatumika. Na naamini mimi binafsi sijui, lakini nadhani vijana wengi atawaweka kwenye serikali yake ili aweze watumike, na anaweza pale anawalea. Kwanza anawalea, anataka kizazi akitoka yeye vijana wao wamekomaa, wawe na mtizamo. Hata wakina Magufuli wenyewe wakati wa wazee wa nyuma wakina Nyerere, kama asingekuwa Nyerere na vijana kuwalea, leo pengine serikali ingekuwa sio bora. Ndio maana nawaambia watu wengine, wewe usigombee, wala usigombee urais. Amewaambia watu wengine, sitaki kuwasema majina. Amesema wewe usigombee. Kwa sababu nchi kwa kweli vijana angalia kwenye serikali aliwaweka vijana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wamefanya vitu vingi sana na wanachapa kazi. Kwa hiyo baraza la sasa mimi naamini vijana. Alafu kitu cha pili, anapenda sana uwiano wanaume na wanawake, anapenda uwiano. Kwa hiyo mimi nimeona kwenye afya wanawake wako vizuri sana, wanasikia ukiwasema wanasikia, ukiwasema wanasikia.
Tuliona mwaka 2015 kuelekea mwaka 2020 Rais alibadilisha badilisha sana baraza la mawaziri. Labda unadhani sasa mara hii hawa wateule wa rais ambao wanatarajiwa kuwa labda atawateua kuwa mawaziri wawe mawaziri wa namna gani?
Wawe mawaziri ambao wanamsikiliza kwanza yeye analotaka, na nafikiri sasa hivi vijana wamemjua mzee anataka kazi gani. Yeye anachotaka sio makuu, afanye kazi kufa na kupona. Tumeona kote alikoteua wanawake hajabadilisha. Kama ni amebadilisha basi ni asilimia 0.000 point. Alikuwa anamwambia waziri mkuu, wewe sio lazima umalize, utakuwepo pale mradi unaweza kufanya kazi, itakubeba kazi. Na vijana wanajua watabebwa na kazi. Wasipotizama kazi ambayo anataka atatoa. Na wajue discipline ni kufanya kazi. Na niko hapa waziri, niko kwa ajili ya kufanya kazi, na lazima ufanye kazi.
Magufuli unamtazamaje? Alikuwa katika baraza la mawaziri la Mkapa, alikuwa katika baraza la mawaziri la Kikwete. Wewe unamtazamaje Magufuli?
Magufuli ndio maana walimteua. Walimteua sio kwa kubahatisha. Yeye kwa kazi ameanzia huko, amejionyesha. Sehemu nyingi akipewa kazi yoyote anakubali na anachapa kazi. Hanunguniki. Anajua majukumu yake. We mtu aliyewahi kuhesabu hata samaki, anasema samaki ziko kiasi fulani. Ukuwahi kusikia wewe? Anakuambia samaki watoto ziko kadhaa, milioni kadhaa, nini kiko kiasi kadhaa, hukusikia. Kwa hiyo Magufuli bwana, mimi ninachojua hapana, yule mtu ameanzia huko. Na bahati nzuri mimi nimekuwa mweka hazina miaka 15 pale. Na tulikuwa tunakwenda kwenye mkutano. Yule ana msimamo wa kazi. Ndio maana sasa hivi vijana wanachapa kazi. Wakati ule Nyerere aliwahi kusema tutapata mbuga kubwa kama watu hawafanyi kazi, wazungu wanakuja kutuangalia, tunakaa barabarani. Naomba, naomba. Lakini Magufuli amesema fanya kazi upate hela. Usipofanya kazi hutapata pesa. Sasa hivi vijana wanafanya kazi. Mimi mwenyewe nawapa pikipiki hapa, vijana nimewako wengi, nimewapa pikipiki. Wanachapa kazi kweli kweli. Wanakwenda kwenye mashamba, kwenye nini. Lakini sera ya Magufuli, vijana wanauza huku na huku. Vile vitambulisho shilingi 20,000 tu.
Mwaka mzima anakwenda huku na huku.
Lipo hili ambalo linaonekana miongoni mwa jamii, wengi tu wananchi wanaona kwamba kama hali imekuwa ngumu kidogo ya maisha, lakini tunaona maendeleo yanakuwa ya nchi yetu. Labda hili liwe katika uwiano sawa, maisha ya watu yawe mazuri na maendeleo ya nchi yaende sambamba. Hili unadhani liwe katika mtazamo upi?
Mtizamo ambao sasa hivi kuna watu walilemaa, hawakuingia kazini kufanya, walikuwa wanapata hela kwa njia ya ujanja ujanja. Haiwezi sasa, hiyo ujanja umekufa. Kwa hiyo wao watalalamika wachache, lakini watu watapata njia ya kwenda. Tuna mashamba mengi, tuna ufugaji wa kuku, tuna ufugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo sasa hivi watu wana hela ambazo sio wale ambao wamezubaa watalalamika, wataendelea. Lakini watu sasa hivi ndio wana hela. Hujasikia hata gawio pale la nini limepanda, kazi inatoka naje? Kwa sasa hivi ndio nchi zinavyotakiwa kwenda, lazima ufanye kazi. Nchi hii ukitaka kuuza maembe hawakatazi. Unaweza kuchukua mbegu ukauza maembe hapa, unaweza kuchoma nyama hata barabarani, hawakatazi. Vijana wako free kufanya kazi, lakini kuomba omba ndio hilo sasa, hapo ndio tatizo.
Tumeshuhudia Rais Dr. John Pombe Magufuli toka miaka 5 amekuwa rais wa nchi hii, hajakwenda nje ya nchi, haswa nchi za Ulaya. Labda hili linaweza kuwa labda tunakosa mahusiano na nchi za nje, au labda huku ni kujiimarisha sana kuwepo kwamba tunaweza tukasimamia cha kwetu wenyewe tukafanya cha kwetu wenyewe bila kutegemea nje.
Kitu ambacho amefanya Magufuli, kwa sababu kule tuna mabalozi, alichofanya ni kuimarisha ubalozi, ufanye kazi ya kutoka nchi yetu, kuwe na balozi ambaye anafanya kazi pale, sio rais tena. Rais kama anakwenda ni kutembea, yule balozi ndio shughuli. Wajue balozi anapokwenda kule anakwenda kufanya kazi ya nchi. Ndio maana Magufuli amewapa nguvu mabalozi, kila nchi ifanye kazi kupitia kwa balozi. Ndio wanafanya watu wengine. Kwani watu wa Marekani wanakuja kila siku hapa? Si wako mabalozi? Wanakwenda nchi mbali mbali, wanakwenda kila siku. Si mabalozi wanafanya kazi?
Labda kama utapata fursa hii leo ya kumshauri mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, unaweza kumshauri Chama cha Mapinduzi akiweke katika sura ipi izidi kukubalika kwa wananchi?
Kwanza ingaja ameimarisha chama kwa sababu kuimarika kwa chama ndio kupata kula kwa wingi alizozipata, na anaendelea kukiimarisha. Chama tuendelee kukiimarisha, na vile vile tuendelee kuwa wakali kwenye fedha za chama, matumizi ya fedha za chama, iwe kijiji, iwe kata, iwe wilaya, iwe mkoa, iwe taifa. Matumizi ya hela za chama, watu wajue hizi ni hela za chama, wasitumie kusema nani atasema, nani atakagua, nani. Kuwe na ukaguzi ambao wajue chama kimekaa vizuri. Sasa matumizi ya fedha za chama lazima aweke ukali zaidi kidogo. Mimi nilikuwa mweka hazina wa chama, ndio nazungumza hilo.
Tulishuhudia miaka ya nyuma kabla ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, baadhi ya viongozi au watendaji wa serikali walikuwa kama miungu watu katika maeneo yao ya kazi. Na sasa hivi kama mtazamo umekuwa tofauti kidogo, discipline imekuwepo miongoni mwa watendaji wa kazi na baadhi ya wananchi. Labda hili unaweza kulizungumziaje? Labda
Hili la kwa kweli kila mmoja anaona, ukiingia hospitali, ukiingia hata polisi, ukiingia pale watakuuliza mara mbili mbili unafanya. Lakini zamani tulikuwa tunaonekana kama kilio, kama kuna msiba. Lakini siku hizi hata ukienda polisi utafikiri hawapo watu, kwa sababu akifika amehudumiwa, akienda benki amehudumiwa, akienda mahala popote hospitali tayari watu manesi wame. Kwa kweli discipline ndivyo nchi za wenzetu tunazo. Mimi nimetibiwa China hapa, unafika hospitali sasa hivi ni kama ilivyo Tanzania. Kwa hiyo tuendelee tu kudumisha, kuangalia wale waliobaki, mabaki ya uzembe uzembe, twende. Lakini alisema majipu bado anaendelea kupasua. Kwa hiyo ataendelea kupasua hayo majipu, waliobaki baki wanachelewa chelewa, watapasua jipu.
Tanzania ya miaka 10 iliyopita tofauti na Tanzania ya sasa tunayoiona, labda unaitarajia Tanzania Ya aina gani kwa miaka 5 ijayo na miaka 10 inayofuata?
Mimi nahitajia Tanzania inayokuja watu wote waelimike, wafanye kazi kwa bidii, wakijua kupata kwangu ni kufanya kazi kwa bidii. Na watumishi wajue ni watumishi, wawajibike kufanya kazi ile ambao wanayoifanya. Kila mmoja kwa nafasi yake alionayo ajue hii kazi aifanye kwa bidii ili uchumi tuendelee kupaza. Hapa China walikuwa maskini mwaka 67 nini nini, walikuwa chini sana wa China, lakini baada ya kuona watu wafanye kazi wote, nchi leo inakwenda. Na sisi nchi hii ni tajiri bwana, ni tajiri, ina kila kitu. Ukienda mlimani hapa kuna madini, ukienda Chunya kuna madini, kila sehemu ni mali. Kwa hiyo nchi hii tukiitawala vizuri, anavyoendesha Magufuli, sisi tutawasaidia wa Marekani, tutawasaidia Waingereza. Mungu atujalie kwanza, ampe afya Mheshimiwa Rais, apige miaka 5 hii, apige kweli kweli, na majipu atumbue kweli kweli, majipu yaliyobaki.
Tuangalie hali halisi hasa ya wakulima maeneo ya vijijini. Labda nini ambacho rais au serikali inapaswa kufanya kwa maeneo ya vijijini? Watu wa vijijini wanahitaji pembejeo za kilimo, kuboreshwa miundombinu.
Kweli. Kwa maeneo ya vijijini, miundombinu ya kwenda mashambani, hiyo ni tatizo kubwa kweli, kwa sababu zile barabara wakisha vuna mazao, gharama ni kubwa sana sana. Sehemu ya 1000 kutoa ule mzigo 10,000. Kwa hiyo tusaidiwe tu miundo mbinu. Haya pembejeo ni muhimu. Kuna pembejeo feki, wataalamu wajaribu kuzicheki sana zile pembejeo ambazo zinakuja, maana viuatilifu vya madawa na nini. Kuna madawa mengi yanakuja feki. Kwa hiyo serikali wajibike, ndio ile nisema kila mmoja wajibike kwenye kazi yake. Wakiwajibika bei itakufa polepole, lakini tukipata miundombinu sahihi, tupate malambo ya maji ya umwagiliaji, mvua hizi zinazonyesha tunavuna kwa ajili twende, ikiisha tunalima mboga mboga nini. Kwa kweli Mungu tutashukuru, tunaomba tu hilo. Nadhani mzee ameshajua hilo, rais nafikiri.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.